Haya ni saa 1:28. Asante kwa kuendelea kukaa hapa pamoja na sisi. Nikukumbushe tu burudani bado ziko nyingi sana. Kiwasha kisimbuzi chako ili uweze kuendelea kupata burudani bora kabisa kutoka Azam TV. Sawa sawa, unaweza ukaendelea kupata hizo burudani. Haya, wewe tu utaamua upate burudani ya aina gani, lakini ziko tamthilia. Unaweza ukafuatilia soka na mambo mengine kama hayo. Kanisaidia yule. Kuanzia jana tarehe 21 mpaka tarehe 27 unaweza ukafuatilia Muungano Cup. Fahari kabisa, hii kombe la fahari kabisa linaokutanisha miamba wengi watakuwa wanapambana katika kombe hilo. Lakini nikwambie tu kama unapenda tamthilia ziko nyingi tu, unaweza ukatazama Kombolela, unaweza ukatazama Mzani wa Mapenzi, unaweza ukatazama Tufani na tamthilia ya Kiki. Sasa Tufani na Kiki ni Jumatatu hadi Alhamis. Lakini unaweza ukatazama Kombolela na Mzani wa Mapenzi Ijumaa hadi Jumapili, si ndio? The Great Seljuks pia saa 4 usiku ndani ya Azam tu, historia, vita na usaliti na mambo mengine kama hayo yote unaweza kuyacheki hapo, sawa sawa. Lakini pia iko The Good Doctor na Heartless, zote unaweza ukazicheki hapo. Kiwasha kisimbuzi ili uweze kupata hizo burudani kutoka Azam TV. Asante rafiki zangu, mpo wengi. Nimekuona Geoffrey Mlegi Musimu, asante, asante sana Geoffrey kwa kuungana na sisi. Lakini pia haya, Moses Owino pia nimekuona, Cheichei, asante ndugu watangazaji. Anasema mkiwa kwa ndugu zetu siku zote, kikienda hakirudi. Hapa sijui utakumaanisha nini rafiki yangu Moses, andika upya afu mimi nitasoma. Lakini pia nimekuona Liyapenda Masawe anatupata vizuri kabisa kutoka mjengoni hapa yetu, anapenda sana kuitwa Fundi Masawe, yuko na Manga mpakani maeneo ya asilia. Nimekuona pia Absalim Hamisi anafuatilia vizuri kabisa Super Breakfast pamoja na Kashasha Edward Sanga. Sasa anasema kaka, huyo wa CCM anaongea sana, hataki maelewano. Sasa wewe Kashasha Sanga utaniambia huyo mtu wa CCM leo umemsikia wapi? Wachonga ngenga leo alikuwa ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na ACT Wazalendo. Kwa hiyo utaniambia hapa ngenga umeichongea wapi? Haya, asante pia Aisha Kaumbe na wengine wengi ambao wanaendelea kutufuatilia. Saa 1:31, miongoni mwa mambo ambayo pia tutatazama leo ni dunia ipo kwenye msiba mkubwa kabisa. Msiba mkubwa, kifo cha Papa Francis ni miongoni mwa viongozi wakubwa duniani. Ukitaja viongozi wakubwa duniani pia unamtaja Papa Francis na mchango wake mkubwa, lakini ni kiongozi wa kanisa Katoliki duniani. Lakini si tu kwa Wakatoliki ndio kiongozi wao, ana mchango mkubwa hapa duniani kwa sababu yako mambo ya kidiplomasia pia huwa anazungumza. Na mimi nilikuwa napitia jana historia yake mchungu.
Mm.
Watu walikuwa wanamtaja kama miongoni mwa alama za ushindi ambazo ameziacha ni namna ambavyo yeye pia alikuwa anaamini kwenye diplomasia.
Mm. Mm.
Ukilinganisha na viongozi wa kanisa kuu Katoliki wengine waliopita ambao wao walisimama kwenye misingi ya imani na dini, Papa Francis alipiga hatua mbele zaidi kuwa mpatanishi.
Mm. Mm. Mm.
Amezungumza mara nyingi sana kuhusu amani na hatua ikaenda mbele. Yani kuna migogoro inatokea, unakuta viongozi hao wameenda kukutana na Papa Francis. Sasa kidiplomasia kwanza hii inamaanisha nini?
Mm.
Ni kweli sisi ndo tunaona kwa nje au ni kweli alikuwa amejijengea msingi huo? Nyie pia kwenye diplomasia mnauona mchango wake mkubwa kiasi hiki?
Yes, kidiplomasia ni kiongozi ambaye alikuwa na mchango mkubwa sana kwa diplomasia ya kimataifa, na kama ulivyosema kwamba alikuwa akitoa matamko mbalimbali katika masuala ambayo kimsingi yanaendelea duniani. Kwa mfano amekuwa akitoa masuala kwa mfano ya vita duniani, kwa mfano vita vya Ukraine, vita vya Palestina.
Palestine.
Yes, amekuwa ni mpatanishi wa kimataifa. Kwa mfano inakumbukwa ile mwaka 2014 Marekani na nchi ya Cuba walivunja ubalozi takriban miaka 50.
Cuba, yeah.
Lakini kwa ushawishi wa Papa akaweza kuwakutanisha viongozi wa Marekani na viongozi wa Cuba kuweza kurudisha ule mahusiano ya kidiplomasia. Lakini vile vile jana nimetazama kwa mfano kiongozi wa taifa la Palestina Mahmoud Abbas anamtaja kabisa kwamba Wapalestina wamepoteza kiongozi rafiki na kiongozi wa kweli katika nchi ya Palestina. Kwa hiyo alikuwa ni kiongozi ambaye anapigania makundi ya watu wanyonge ukitazama.
Mm. Mm.
Na hata ukitazama jina lake Kisa, unajua kuna historia ya kanisa Katoliki, hata majina ya mapapa wanachagua wao.
Yeah. Mm. Wanachagua wao.
Na kwa mfano jina lake la Francis linawakilisha unyenyekevu, inawakilisha upole.
Mm.
Yes, kwa sasa amekuwa ni sauti ya wanyonge, amekuwa ni sauti ya walionewa.
Upole.
Na vile vile kutazama, anatajwa kama kiongozi ambaye alikuwa ana ushawishi mkubwa katika kuhakikisha kwamba dunia inatunza mazingira.
Mm.
Katika vikao vingi ambavyo wamekutana na vijana duniani na kuna vikao vingi ambavyo wamekutana na amekuwa akihutubia kuna G7, kuna G20, kwenye baraza la Umoja Mataifa mwaka 2015 alivyohutubia kwenye bunge la Marekani.
Mm.
Amekuwa na ujumbe kwa mfano wa amani, kuhakikisha kwamba watu wanakuwa na amani, lakini vile vile watu wanatunza mazingira. Na mwenyewe kwa kauli yake anasema wazi kabisa kwamba lazima tuweze kutunza mazingira ili tuweze kutengeneza dunia mahali salama zaidi pa kuishi.
Pawe salama zaidi. Mm.
Kwa hiyo kuna hoja nzima ya kidiplomasia, kama unavyojua kuna sheria za kimataifa, Vatican huwa ina sifa ya sura ya nchi. Kwa sababu ndani ya Italy, Italy ni nchi, lakini kuna Roma ambao ndo makao makuu ya kanisa Katoliki, afu na Vatican.
Mm. Ya Kanisa Katoliki na Vatican.
Kwa hiyo kuna kanisa Katoliki, Vatican kuna sheria za kimataifa, ni mwanachama wa kudumu wa Umoja Mataifa katika nchi 185, lakini vile vile imekuwa ikiwa na balozi mbalimbali. Kwa hiyo viongozi mbalimbali wakienda kuonana naye anakuwa anapata hiyo hadhi ya kiongozi wa kiongozi wa kanisa Katoliki na kiongozi wa nchi.
Mm. Kama nchi
Lakini kama unavyojua kanisa Katoliki limekuwa na ushawishi mkubwa sana duniani tangu karne na karne.
kabisa.
Limekuwa lina ushawishi kuna diplomasia, limekuwa lina ushawishi katika uchumi, limekuwa lina ushawishi katika maendeleo ya ulimwengu. Kwa hiyo kifo chake ukiona kwa mfano kimeweza kuwaibua viongozi mbalimbali wa kidunia kuweza kumzungumza kwamba kiongozi ambaye ameweza kugusa maisha ya watu. Kwa hiyo huu ni msiba mzito, na kutokana na taratibu za kanisa Katoliki ndani ya siku 20 tunatarajia kuwa na papa mpya kuongoza kanisa Katoliki.
Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni miongoni mwa viongozi wachache kutoka ukanda wetu huu ambao wamepata pia nafasi ya kukutana na kufanya mazungumzo na Papa Francis.
Ya kukutana naye mwaka jana.
Inatuweka wapi kwenye nafasi kama ile kiongozi wa nchi kukutana na kiongozi huyo mkubwa duniani?
Ni heshima kisa, kwa sababu unajua Papa ni kiongozi ambaye anaheshimika sana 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 duniani. Kwa hiyo kiongozi wa nchi, kwa mfano Mheshimiwa Rais alivyopata nafasi ya kukutana naye, inakuonyesha kabisa kwamba diplomasia ya Tanzania imekuwa ikipaa zaidi hadi kuna taasisi kubwa na taasisi kongwe kama kanisa Katoliki.
Mm.
Kwa hiyo kukutana naye, kutazama kwa mfano, ilikuwa ni jambo kubwa sana kwa diplomasia ya kimataifa, na hiyo inakuonyesha kwamba Mheshimiwa Rais sio kwamba alikuwa anafanya diplomasia ya uchumi, kwa maana kwamba kushirikiana Tanzania na nchi nyingine, lakini vile vile amekuwa akiweza kuunganisha Tanzania na taasisi kongwe kama kanisa Katoliki. Kwa hiyo ilikuwa ni tukio kubwa sana la kihistoria, na hata ukiangalia salamu za Mheshimiwa Rais anamtaja kwamba ni kiongozi ambaye alikuwa anapigania haki, kiongozi ambaye ni mnyenyekevu, kiongozi ambaye alikuwa anapigania mustakabali mwema wa dunia.
Mm.
Lakini vile vile kisa kwenye taratibu mbalimbali za kanisa Katoliki za kisheria ni kwamba Papa ni kiongozi ambaye huwa hakutani na viongozi ambao wanaingia kwenye uchaguzi takriban miezi 18. Kwa hiyo viongozi wengi wanakutana naye kabla ya kuingia katika uchaguzi.
Mm, kwamba ushawishi.
Kwa sababu kama unavyojua kanisa Katoliki lina watu takriban bilioni 1.3 ambao wanaamini katika Katoliki.
Mm. Duniani.
Kwa sasa ukikutana naye kiongozi ambaye anaingia kwenye uchaguzi, inaweza kapelekea ushawishi wewe kuweza kushinda. Kwa hiyo ukitazama ni kwamba ni kanisa ambalo limekuwa limeweka utaratibu wa muda mrefu zaidi katika kushughulikia masuala ya diplomasia, masuala ya kisiasa, masuala ya kiuchumi. Lakini inatajwa kanisa Katoliki kama ni kanisa ambalo lina mtandao mrefu zaidi wa kidiplomasia.
Mm.
Kwa mfano, wana mashirika yao makubwa ya kufanya kwa mfano wanasema hizi upelelezi, ujasusi, kuangalia kwamba namna gani dunia inakuwa mahali salama zaidi pa kuishi.
Mm.
Lakini vile vile kanisa Katoliki limekuwa likitoa mchango mkubwa kwenye maendeleo ya kibinadamu. Kwa mfano tazama, wamekuwa wakijenga shule, hospitali kwa mfano, kuwahudumia watu ambao kimsingi hawajiwezi.
Kabisa. Hospitali.
Lakini vile vile ukiangalia Papa Francis maisha yake ni kwamba amekuwa alitembelea kule nchi mbalimbali. Kwa mfano mwaka 2019 alienda kule Sudani na aliwabusu wale viongozi kwamba ni ishara ya kuwaomba, jamani, watu wanakufa, watu wanafariki, tusisite haya mapigano.
Ndio. Sitishe.
Lakini vile vile alienda kwa mfano katika nchi ya Kongo ukitazama. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye ukimtazama anasadifu jina lake mwenyewe ambalo kimsingi amelichagua, unyenyekevu, upole na kuwahudumia watu ambao wasiojiweza.
Francis. Haya, asante pia kwa Moses Owino, anatoa mkono wa tanzia kwa Wakatoliki. Kifo ni kama umande, lichomozapo jua halina budi kutoweka. Huyu ni Ustadhi Musa akitoa pole hivyo, na mimi pia naungana naye kutoa pole kwa Wakatoliki wote duniani kwa msiba huu. Sasa hii ni makala maalum wakati tunaendelea kuzungumza hapa na Mchungu kuhusu msiba huu mkubwa duniani. Tumsikilize Selemani Nambimbi ametuandalia na kuiangazia makala.